Dadas imedhaminiwa na maji ya Kilimanjaro.
Maji ya kunywa ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku.
Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye Dadas ya EATV. I hope siku yako iko vizuri kabisa na unaenda fresh kabisa kabisa kabisa. Sisi hapa tuko tayari kukuletea Dadas kupitia EastAfricaTV. Unatuangalia live pia YouTube channel ya EastAfricaTV na Facebook page ya EastAfricaTV. By now tumeelewana, umesubscribe, umelike vyote, yani unatucheki, unajua avenues zote, platforms zote za kutuangalia Dadas. Lakini kama haitoshi, tufuatilie mitandao yetu ya Instagram @EastAfricaTV, alafu utapata updates zote. Mimi naitwa Boke kwa smile kubwa kabisa na kukaribisha Dadas. Niko na Mwanne pamoja na Mae.
We are here, we are here, we are still here.
Yes.
Miaka 900,000, miaka milioni.
Yes.
Mambo vipi?
Yes.
Nataka uinue mkono huu.
Wazima.
Ufanya hivi. Fanya hivi. Ah. Inua mkono.
Wewe naye si hivi nishafanya.
Kiumbe we. Mko poa lakini?
Tuko poa, za kupendeza.
Amina, mshukuru. Kama kawaida yangu lazima ukiwa unachangia, hichi
Kijola au kitambaa hicho?
Yeah.
ni kitambaa na huu ni mtande wake kutoka
Sio kijora iko.
Sio kijola hicho?
Mombasa, ndo kitambaa cha kijora hicho. Kitambaa cha kijora, sio sukari wala unga.
Nifikiri sukari sukari.
Ni damshi
Right, okay. Basi tunarudi na soga yetu ya kwanza. Okay, bado unaendelea kutuangalia sisi lakini Dadas anamaanisha EATV. Kabla hatujaenda mbele na wakumbusha watu wote ambao wanataka kusoma, kama unataka kujipatia ujuzi wowote, sasa hivi ni mwendo wa kujiajiri, lakini hata ukiajiriwa unatakiwa uwe una ujuzi jamani. Mambo vyeti sawa, lakini una ujuzi, una ujuzi gani? Yani unatuletea kitu gani? Hicho ndo ambacho kinaangaliwa. Sasa The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, hiki ni chuo kiko Sinza Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya kwa kozi zifuatazo. Kuna IT, kuna business administration, kuna procurement and supply, lakini pia kuna hotel management na front office. Hiyo haitoshi, kuna kozi fupi fupi. Kuna kama vile CCTV camera, kuna kozi ya kompyuta, kuna kozi ya TV production. Vyote hivi unaweza kusoma. Pia kozi ya umeme ipo. Hizo ni kozi za ofa fupi fupi. Kama wewe unataka kwenda kujidahili, hii chuo hiki kimesajiliwa kabisa na NACTE kwa usajili namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Unaweza ukaangalia ukaona kabisa legitimacy inaitwa ya hiki chuo. Lakini uzuri ni kwamba kinafundisha kwa njia ya nadharia na vitendo, vitendo kwa sana, ili uweze kupata huo ujuzi, na ada nafuu, na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Kama unataka kwenda kusoma sasa, tunaomba upige simu au kwa maelezo zaidi 071507565840 au 0754864361. Na siku zote tunasema The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
ya viwanda.
Sasa leo Jumatano tunaita Family Wednesday kupitia mtandao wa Bella Naija wa Nigeria. Alikuwa hii Bella Naija online alikuwa ameonyesha picha za huyu mtoto ni comedian. Kama mnaangalia, kama mnafuatilia comedian wa Nigeria, kuna video fulani vinaonyeshaga katoto kama kanasoma kako shule, kanavaa uniform hivi, lakini ni kadogo, kana kasichana, ni ka comedian, ni mchekeshaji. Wakati mwingine anakuwa amevaa uniform, wakati mwingine hajavaa, anachekesha chekesha, anachekesha. Anaitwa Emanuela huyu. Sasa ni comedian ambaye anafahamika sana Nigeria, amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na hivi uchekeshaji. Vilianza tu vya online vikaanza kwenye TV, filamu na nini. Sasa Emanuela ana miaka 10 tu na amefanikiwa kumjengea mama yake nyumba nzuri kabisa. Na yeye alisema kabisa, mama, uliniambia kwamba unataka nyumba ni kadogo dogo lakini kazuri sana. Aliniambia, mama, ulisema kwamba unataka Ungependa kupata nyumba ndogo ndogo na nimefanikiwa kukujengea nyumba ndogo ndogo, lakini nakuahidi nitakapopata hela zaidi nitakujengea nyumba kubwa zaidi. Kwa hiyo mama yake amefurahi sana, na kumbuka huyu Emmanuel ana miaka 10 tu ameweza kumjengea nyumba mama yake. Ni kitu cha kufurahisha kwa kweli, kwa mtoto wa miaka 10 kuweza kumjengea nyumba mama yake. Sasa hapa kwenye Dadas leo, ikiwa siku ya familia, tunauliza ni kitu gani unatamani kuwafanyia wazazi wako? Mai.
Yaani natamani babangu mimi ana nyumba za kutosha tu.
Ndio.
Kitu ambacho natamani toka amestaafu hana kazi ya kufanya.
Yes.
Zaidi anachoma maandazi tu na mke wake pale. Kwa kitu ambacho natamani nije nipate pesa nimfungulie biashara nzuri ambayo itamfanya akae arelax, kama ni duka au anauza vitenge au ni duka la vyakula, ila tu iwe ni kazi ambayo ni nzuri kuliko maandazi.
Ndio. Yes.
Unajua mtu mzima akiwa anachoma maandazi pale watu wanamuona, sawa ni kazi kama kazi zingine.
Ndio, ndio.
Kuna kiwango mtu unakuwepo nacho alafu ukishuka unaonekana kabisa da huyu ka drop. Sasa bora uwe na biashara ambayo inakuwa ni nzuri kidogo, inaendana na ile hadhi ambayo ulikuwa unafanya kazi kwa mara ya kwanza.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho natamani nimfungulie babangu biashara ambayo ni nzuri, itamrudisha katika hadhi yake. Hicho tu ndo natamani, na ninamuomba Mungu kila siku aendelee kunipa uhai ili babangu afurahie matunda yangu.
Ndio. Ah, that's nice. Mwanne, ni kitu gani ambacho ungependa kuwafanyia wazazi wako?
Kwanza Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti mamangu mzazi Bi Fatuma binti Mahamudu ambaye alifariki mimi nikiwa form 2, nimefanya mtihani wa moko tu, hata national hajaiona, hajaniona.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake kwa sababu hata matunda yake hayajui.
Ndio.
Lakini yupo mnaona mama zangu wadogo mengi nawafanyia na enjoy vile navyofanya kwa niaba ya mama, naona kama namfanyia mamangu mzazi, na enjoy sana.
Ndio.
Na yupo babangu mzee Osman katufanyia mengi sana, mengi sana kiasi kwamba hata mzazi mwingine hawezi kumfanyia mtoto wake. Kila mtu na roho yake. Tunaona wazazi wengi wana majumba kadhaa, lakini hawaoni umuhimu wa kuwapa watoto wao majumba hayo, wanaishia tu kupanga katika majumba ya watu. Lakini mzee wangu aliweza kuuza nyumba yake na sisi watoto wake wote akatununulia nyumba, naye akiwa na nyumba yake. Kwa hiyo kuna ile hamu ya kutaka kumtunza mzazi. Natamani nimtunze mzazi wangu kwa kadri niwezavyo. Yaani yeye arelax tu, yaani anakula bata. Yaani anakaa kwenye mjengo wake, anabadilisha tu station, anakaa pale EATV, anaangalia Dadas, anaangalia EATV saa 1. Yaani kazi yake ni hiyo tu, astarehe, kwa sababu tayari nipo pale ambaye nataka nimwajibikie kwa kila kitu. Walinizaa, wakanilea, wakanisomesha mpaka kufikia leo hii naitwa mama mwenye nyumba kwa sababu yake.
Ndio.
Mimi ni nani nisirudishe heshima na fadhila? Kila ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia katika riziki zangu basi nigawane naye, pamoja pia na mama zangu pia upande wa wazazi wote wako katika pande mbili. Wasijisikie vibaya kwamba mbona huyu anamtaja sana baba yake mzee Osman Tekulu.
Ndio.
Ameyafanya mengi mazuri matamu, lakini na wao pia kwa nafasi yao wameyafanya mengi mazuri. Kwa hiyo mimi ambacho nachoenjoy ni naona fahari kuwasaidia wazazi wangu vile ambavyo wao wanavihitaji, alafu kiko ndani ya uwezo wangu na nikawafanyia, wakaondokana na stress, wakaishi maisha mazuri kwa sababu yangu mimi.
Yeah. Yes, me I think mmeongea vyote. Mtu atakuwa labda na matatizo au labda kuna vitu vilitokea ambaye hasingependa kwamba wazazi wake wana maisha mazuri. Kila mtu anataka akiwa na uwezo awe wazazi wake wana maisha mazuri. Same as mimi. Kwa hiyo yani mmeongea vyote. Hata mimi ningependa kwamba ungekuwa na uwezo wa kufanyia wazazi wako kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Unafanya ili ku make sure kwamba hata wasihangaike, hata wasifanye kazi, hata yani asiwe hata na wazo kwamba la hela. Umeelewa, eh? Kwamba kila kitu kiko provided for, lakini hata pale ambapo hamna kitu kinauma mwanne kama mzazi wako akiwa na shida alafu akakuomba alafu huna kitu. Inauma sana. Ndio maana mimi I make sure every time kwamba nina akiba. Hii akiba ni ya emergency. Wewe hata mzazi wako anakuomba 50,000, anahitaji 50,000, huna, inauma.
Huna.
Inauma. Mzazi wako anahitaji 200,000, huna, uanze kuhangaika kwenda kukopa sijui wapi, inauma. So I always make sure kwamba if there's an emergency, na huwaga nafikiriaga wazee, so kama wanahitaji kiasi fulani kwa ajili ya kitu, kwamba I have it, naweza kuituma in an instant, kwamba faster nimeshaituma, faster nimeshaituma. So always I make sure kwamba pamoja na mambo yangu yote ninayofanya, kwamba kuna ile akiba kwamba whatever happens kuna Kiasi kipo kitaweza kusaidia. Lakini of course unapenda kuwafanyia wazee wako, wazazi wako vitu vikubwa tu ili wasiwe hata na wazo, yani nataka kufanya kitu, hela hapa nitapata wapi au vipi nitapata wapi? So we all think that way, we all want that kwamba tunataka kuwafanyia wazee wetu. Nadhani mtu labda ambaye labda hana wazazi au labda wazazi wake kuna
Lakini wapo ambao wamemlea pia angetamani kuwafanyia vitu vizuri.
Exactly. Na wewe tutumie maoni yako basi kupitia akaunti yetu ya Facebook, facebook.com/eatv.tv, pia Instagram @EastAfricaTV. Nataka nione maoni yenu tukirudi baada ya mapumziko.